Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mkusanyiko na mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Nadhani katika maisha kila mmoja anakuwa na malengo yake binafsi, na ukilazimisha mtu akwambie ni kitu gani ambacho amekilenga katika maisha yake ama shabaha yake halisi ya maisha, itakuwa unakosea sana, unaingilia uhuru wa mtu binafsi na asili yake. Wanasema unakuwa unavunja ile freedom of privacy, kwamba kila mmoja kuna baadhi ya mazingira, kuna baadhi ya maeneo, kuna baadhi ya vitu ambavyo anaruhusiwa kuviweka kama siri kwa mustakabali wa maisha yake, lakini pia kwa malengo yake binafsi. Sasa unajua unapokuwa katika sehemu fulani ama katika tasnia fulani, moja kati ya malengo makubwa zaidi ni tuseme ni mafanikio yanayokuwa katika eneo husika. Na tukizungumzia soka, muziki, sijui aina yoyote ile, tuseme kwa ujumla mchezo na burudani kwa ujumla, asilimia kubwa ya mafanikio yake ni trophy, vikombe, ushindi, tuzo. Ndiyo mafanikio makubwa sana. Sasa imezuka sintofahamu na tafrani kubwa sana juu ya tuzo. Nadhani wengi tunafahamu kwamba tayari tuzo za Tanzania Music Awards zimesharejea rasmi katika nchi ya Tanzania, na moja kati ya watu ambao wameshiriki kikamilifu katika tuzo hizo ni wasanii wote wa nchini Tanzania ambao kwa namna moja ama nyingine walipigiwa kura na mashabiki zao na wafuasi wao. Na kitu kikubwa ambacho kimezungumzwa katika tuzo za mwaka huu ni kwamba ni furaha ya asilimia kubwa ya wasanii kuona tuzo zikirejea katika kipindi ambacho hazikuwepo takriban zaidi ya miaka 8, muda mrefu kabisa tuzo hazijawahi kutolewa nchini Tanzania, zilikufa Kili Music Awards, na Tanzania kuamua kurudisha kama serikali kupitia Wizara ya Tamaduni, Sanaa na Michezo, lakini pia kupitia Baraza la Sanaa nchini Tanzania BASATA, wakaamua kuzirejesha tuzo ili kuwa sehemu ya heshima, lakini pia kuwa sehemu ya kurudisha furaha kwa wasanii na wadau mbalimbali wa burudani na kiwanda cha muziki kwa ujumla. Sasa kuna sintofahamu kubwa sana ambayo imejitokeza mara baada ya kauli ya mwanamuziki maarufu, mashuhuri na mkubwa kabisa nchini Tanzania na barani Afrika kwa ujumla. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Tunafahamu wengi yuko Uingereza kwa sasa kwa ajili ya kutangaza EP yake ambayo inaitwa 4, na hii ni plani kabisa ambayo imeandaliwa mahususi kwa ajili ya kutangaza hiyo extended play yake ya 4 ambayo ameita First of All, kwa maana ama kwa tafsiri ya kwamba tayari kuna albamu inayokuja. Kwa kabla ama awali ya yote tuanze na hii extended play, then baadaye tutakuja kukamilisha swala la album. Sasa sintofahamu imekuwa kubwa juu ya kauli zake kwamba hizi tuzo zilizoanzishwa saizi ni kama yeye hakupenda kushiriki kwa sababu zilizoisha zilikufa kwa ajili yake. Sasa wengi wamekuja kutafsiri kwamba hajataka kuingia katika hizi tuzo kwa sababu ana uwezo wa kuziua tuzo za Tanzania. Kwamba hizi tuzo sasa nazo zinaweza zikafa. Kwa sababu gani? Yeye alinyimwa tuzo na ikasababisha tuzo zile kufa kabisa. Sasa hii kitu imeleta mkanganyiko mkubwa sana kwa wengi, wametoa maoni yao, lakini yeye pia akazungumza kiwazi kabisa kwamba alifuatwa na waziri wa sanaa, tamaduni na michezo akimwelekeza juu ya ujio wa tuzo, na pia yeye alizungumza naye vizuri kabisa na kuweka utaratibu wake ama kuweka msimamo wake juu ya nini ambacho kinafanyika. Naomba umsikilize kwanza yeye mwenyewe, alafu tutakuja kukuletea uchambuzi wa baadhi ya watu na wadau mbalimbali wa muziki wamezungumziaje uamuzi huo. Jambo la msingi, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu pamoja na kubonyeza alama ya kengele, lakini pia kutufollow Instagram kwa jina hilo hilo Hatua TV. Msikilize Diamond Platnumz, then utakuja kuniambia nini alichokuwa kikimaanisha.
Sikuwa bado na imani na tuzo, nilikuwa mwazi, nikasema labda nizione mbele zinaendaje, zina uhalisia kiasi gani, kwa sababu mara mwisho nitakwambia ukweli, tuzo za Tanzania sababu ya kufa kwa sababu mimi nilinyimwa tuzo, akapewa watu wengine ambao mimi nilikuwa nastahili.
Kwa tuzo wadhamini wakamaindi, watu walijitoa, yani ilitokea mambo mengi sana, wakaenda kuomba radhi na nini,
So hiyo ni kauli ya Diamond Platnumz kwamba moja ya kitu ambacho kilisababisha hizo tuzo kuondoka ama kuondolewa kabisa ni kutokana na ukweli kwamba yeye alinyimwa tuzo ili hali alikuwa anastahili kabisa. Hebu msikilize vema alichokizungumza kiundani zaidi.
Akapewa watu wengine ambao mimi nilikuwa nastahili. Kwa tuzo wadhamini wakamaindi, watu walijitoa, yani ilitokea mambo mengi sana, wakaenda kuomba radhi na nini. So kutokea pale, sababu ya tuzo kufa, how was the reason? Kwa sababu mimi nilinyimwa, watu wakamaindi, wa Tanzania wakazungumza. So ili zinapokuja mpya naziamini vipi? Lazima nizitazame kwanza, nione zina uhalisia na ukweli au zina uongo. Kwa sababu mara mwisho nitakwambia ukweli, Tanzania.
Kwa sababu ya yeye kutoshiriki, kaiweka wazi hapa kwamba miongoni mwa sababu ambazo zilimfanya yeye kutoshiriki hizo tuzo kwa sababu hakuwa na imani na hizo tuzo, na anasema hana imani na tuzo za Tanzania ni mpaka ambapo yeye atazithibitisha, atajiridhisha kwamba kiuhalisia, of course alichokizungumza katika hali ya ubinadamu, kama ni kweli anachokisema kwamba sababu ya tuzo kufa, tuzo za Kili Music Awards nchini Tanzania kufa ni kutokana na kwa yeye kunyimwa tuzo, basi atakuwa na haki ya kusema ana haki ya kusema ajiridhishe kwanza ili asijitokeze ya nyuma. Sasa moja kati ya kitu ambacho wengi wanakizungumzia ni kwamba Mwamba anakosea kwa sababu anaenda kuzungumza haya mambo nje ya nchi ya Tanzania na dunia nzima ikiangalia, kwa sababu hii ni mahojiano ambayo walifanya na Salim Kikeke pale BBC London, Uingereza, kwamba kiuhalisia ni kitu ambacho dunia nzima inatizama, na moja kati ya media kubwa duniani basi ni British Broadcasting Corporation BBC, ambayo inafuatiliwa na watu wengi zaidi duniani. Sasa wengi wanasema hapa ni kama anakosa uzalendo na stuff kama hizo, japo wapo wengine wadau wa burudani ambao wamemuelewa wakisema kwamba ana haki ya kuzungumza kwa sababu alijibu swali ambalo linaendana na kila alichoulizwa. So kwa namna moja ama nyingine Diamond Platnumz amegawanya watu tayari katika makundi mawili, huku wengine wakisema ananyodwa na jitapa, hana imani na Tanzania na si mzalendo, huku wengine wakisema alichokisema ni kweli, ana haki ya kujiridhisha kwa sababu ni msanii mkubwa na yeye amezungumza ama amejibu kulingana na swala liloulizwa na amekuwa mkweli na muwazi kutokana na imani yake. So hii imekuwa na sintofahamu kubwa sana katika tasnia ya muziki leo nchini Tanzania. Watu wengi wanakuwa maposti hivyo vitu, watu wengi wakizungumzia uhalisia kwamba Mwamba ametangaza kwamba hana imani na tuzo za Tanzania, huku pia akisema zitakufa tu, haijalishi itakuwaje, tuzo lazima zife kwa sababu ni hazina uhalisia na hazina ukweli ndani yake, na ndio maana yeye ameamua akae pembeni ajiridhishe kwanza. Lakini wengine wanajiuliza, na ndio maana hata alipopewa tuzo ya heshima hajashukuru popote. Kwa wengine wanamwataki kwamba Mwamba ni mtu ambaye kazoea dharau na ndio maana hajawahi kuonyesha appreciation hata kidogo, wakati alipewa mpaka tuzo ya heshima. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV? Basi acha comment yako hapo nami nitajibu moja kwa moja. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa Hatua TV with you everywhere. Usisahau kusubscribe, kutana na notification na kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo.